Wadada Center. Wadada Center. Aya, karibuni tena kwa mara nyingine. Tunakwenda kuanza session yetu ya siku ya leo, ni workshop ya mwezi wa pili. Karibuni sana, wakurugenzi tayari wamesha tujoin. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kuwakaribisha ili waweze kutufungulia hii workshop. Kwa hiyo kuna vitu nadhani vimeambatana navyo ambavyo hivyo vitasemwa na wakurugenzi wenyewe. Tutaanza kumsikia Madam Joyce, alafu baadaye atatutambulishia tena vizuri mkurugenzi Aaron mada yetu ya siku ya leo na kutupeleka moja kwa moja kwenye kuanza discussion yetu. Kwa hiyo karibu sana Madam Joyce, mkurugenzi, kwa ajili ya kuweza kufungua workshop ya siku ya leo.
Wadada Center. Karibuni sana wadada masupa dada, nguzo imara kabisa katika familia zetu. Karibuni sana kwenye workshop yetu ya mwezi wa pili. Nimefurahi sana kuwaona. Mmependeza. Mshaanza kushika hela nini? Sasa hivi mmeng'ara. Hongereni sana. Ya, karibuni kwenye hii workshop yetu ya mwezi wa pili kwa mwaka huu 2026 ambayo ina mada nyeti sana, hofu ya Mungu ina mchango gani katika malezi ya watoto. Wadada wengi ambao tumepata hizi fursa kwa ajili ya kwenda kufanya hizi kazi ni kwa sababu waajiri wengi wana shida, wanahitaji wasaidizi ambao watakwenda kutoa malezi, mchango wa malezi kwenye familia zao. Kwa hiyo tutatumia mbinu gani, kanuni gani, mkakati gani wa kuweza kutoa hayo malezi bora, malezi chanya? Hakuna njia nyingine zaidi ya mfumo wa Mungu, kanuni ya kimungu. Ndio maana tunataka muelewe hofu ya Mungu ina mchango gani katika malezi ya watoto. Pamoja na kazi nyingine ndani ya familia, lakini watoto ndio namba moja. Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu kuanzia malezi ya watoto pamoja na zile kazi nyingine utazifanya kwa uaminifu, uadilifu, lakini zaidi ya hapo Mungu atakupandisha daraja kwa sababu utakuwa umefanya kazi yako kwa uadilifu, umeifanya hiyo kazi kwa hofu ya Mungu. Okay? Kwa hiyo nawakaribisha sana. Hiyo ndio mada ambayo leo itakuwa mbele yetu, tutaidiskasi, lakini lengo letu ni kujifunza ili tuweze kutumia mbinu za kimikakati ambazo zitatufikisha. Tusiwe tunazunguka tu kwenye hizi kazi za ndani. Mimi kila nitaposhika mic, kila nitakapozungumza na mtu ambaye ni dada anayefanya kazi za ndani, siwezi kuacha kumkumbusha kwamba ukiifanya hii kazi kwa kufuata misingi thabiti ambayo Mungu wetu ametuwekea, lazima utapiga hatua, kwa sababu mimi ni mfano. Nimefika mahali nilipo kwa sababu kila hatua niliyokuwa na kwenda, kuanzia kwenye kazi za ndani, nilisimama kwenye nafasi yangu, nikafanya kazi zangu kwa uaminifu, kwa hofu ya Mungu, kwa uadilifu na uaminifu na uchapakazi. Na wahadisiaga kwenye eneo la kazi nyingi, lakini sikulalamika. Nilikutana na nyumba ina kazi nyingi nikazifanya, lakini zile kazi zilinifundisha uchapakazi. Lakini masuala ya nidhamu na uaminifu na uadilifu pia ni muhimu. Kuna wengine wanajua sana kufanya kazi, lakini wanakuwa na nidhamu za ajabu. Kwa hiyo tunapozungumzia hofu ya Mungu katika ina mchango gani katika malezi ya watoto, yani inaenda mbali zaidi ya hapo. Malezi ya watoto ndio key, ndio kitu cha msingi sana, lakini tukiweza kutumia hofu ya Mungu kama mfumo ambao utaendesha maisha yetu, basi hatuta kuwa tunazunguka pale pale. Na mimi nataka kuwalea wadada ambao wanapiga hatua. Sitaki kuongoza tu wadada wa kazi kama yani wanakuwa kama nilikuwa nawaza sijui ni kondoo, yani kuna wale ambao hawanaga kiongozi, wanajiendea tu, wako pale pale miaka yote, wanazunguka pale pale. Sasa mimi Mungu ameniinua kama Musa, nafikiri mnasoma Biblia. Mimi ni Musa wenu kwamba muweze kutoka katika eneo hili mlilopo kesho na kesho kutwa, mwakani au ule mwaka mwingine, basi utoke kwenye hili daraja la kazi ya ndani uende kwenye daraja lingine la kuwa CEO wa maisha yako. Utaanzisha kampuni, utaanzisha biashara, utaanzisha taasisi, hiyo haijalishi. Ukiwa umefata ile ramani ambayo mimi nitakuwa na share na nyinyi, kuwaelekeza nilikopita, nilichofanya, misingi na kanuni ninayoitumia mpaka nikavuka nikafika nilipofika, na wewe utafanikiwa. Kwa hiyo Kwa ujumla wake, malengo yetu hata ya kuwakutanisha kila mwezi tunakutana hapa ni ili tukumbushane wajibu wetu, majukumu yetu, lakini tunafata msingi gani, tunafata mfumo gani, ndivyo tutakapoweza kufika. Kwa hiyo niwakaribisheni sana kwenye workshop ya leo ambayo sasa tunajadili kuhusiana na hofu ya Mungu ina mchango gani katika malezi ya watoto. Kwa mimi nitasema hofu ya Mungu ina mchango gani katika wewe kufanikiwa. Sio tu malezi ya watoto leo uko hapa, lakini utakapokwenda kwenye biashara yako lazima bado uapply hofu ya Mungu. Hapa sisi tulipo, ili huu mradi uweze kwenda, lazima tuapply hofu ya Mungu kuhakikisha tunawahudumia nyie vizuri, tunawapenda, tunawaongoza vizuri kwenye njia ambayo mtafanikiwa. Hiyo ni hofu ya Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu sio tu kwenye malezi. Mimi nikiongelea nitaiongelea kwa ukubwa, lakini kwa sababu tuko kwenye huu mradi na tunataka ufanikiwe katika hatua ambayo wewe upo, ndio maana tukaiweka kwa watoto sana. Kwa hiyo tutajadili kwenye hofu ya Mungu kwenye malezi ya watoto ina mchango gani kujenga tabia za watoto, kuhakikisha kwamba pale nyumbani watoto wale wanajisikia salama. Bosi anapokwenda kazini hawazi huyu dada atamdhuru mtoto wangu, atamnyanyasa mtoto wangu, atampiga, atamnyima chakula. Yani ukiwa ni dada ambaye una hofu ya Mungu, unampa bosi wako amani, hivyo vitu hawezi kuviwaza. Sasa karibuni sana. Kwa mengi ambayo yatakusaidia nimeshawaandalia mwongozo. Nafikiri wale waliokuja workshop iliyopita tuliwaambia, tumewazindulia mwongozo ambao utawasaidia. Ni barabara, ni nyenzo itakayokusaidia uweze sasa kupiga hatua kuwa dada ambaye unalipwa zaidi. Kwa hiyo kwa mengine mengi, kwa wale ambao wako tayari kupata hii miongozo ili iweze kuwajenga, mtafanya hivyo. Lakini leo kwa muda mchache ambao tutakuwa hapa, pia najua hamtaondoka bure, kuna kitu ambacho mtajifunza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana kwa ajili ya kupata kitu ambacho leo kitaenda kuchangia katika utendaji wako wa kazi, ufanisi wako wa kazi, na kuchangia kwenye akaunti yako, mfuko wako, kwa sababu utakapoboresha ujue unaboresha pia mshahara wako. Karibuni sana. Mkurugenzi wetu ambaye pia ni mume wangu kipenzi. Ndio hivyo. Sasa nafikiri nakukaribisha kwa sasa yeye atakwenda kutuongozea mada yetu, ataiendesha kwa undani mada ya leo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe rasmi. Mkurugenzi, karibu sana.
Kwani ulikuwa umekosea? Haya.
Alafu mmeniona bosi wenu, madamu wenu, mmeniona? Ndio mcheke vizuri, waambea nyinyi. Mcheke vizuri sasa. Maana hilo busu sio bure bure, lina jambo pia hapa sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho nitaka niseme, wadada mkionaga wamama wajawazito jamani, mnapenda kukimbia. Kwa nini? Yaani unakuta dada alikuwa anafanya kazi zake vizuri, akishakushtukia tu na mimba, shughuli inaishia hapo. Kwa nini? Nataka hilo pia leo mtuambie. Kwa nini mnakimbiaga wamama wajawazito? Hampendi kulea? Ndio. Wanakuwa visirani. Basi mtatuambia. Chumvi ya Bwana.
Kwa hiyo si hatutapata mlezi. Si tutaka kutangaza jamani kinyang'anyiro cha dada anayekuja kulelea mtoto wetu.
Anakuwaga visirani.
Mnaogopa nini? Visirani gubu.
Sasa tayari mmeshajua ni hali yake, unaenda naye hivyo hivyo.
Kwa hiyo shida ni mama au ni mtoto atakayezaliwa? Eti wote wawili.
Kazi tunayo.
Haya maneno kama sio mama anayeongea. Haya bwana. Okay, sawa. Karibuni tena. Mwezi huu kidogo una mambo mengi ya kiroho, si ndio? Kwaresma, Ramadhani, si ndio? Like Kwaresma, Ramadhani na mada yetu inahusu hofu ya Mungu. Umeelewa? Si ndio jamani? Wote mmepata mada? Haya, tumshukuru tena Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kufika hapa. Wote wazima kabisa wa afya, kituo kinaendelea moto moto, si ndio? Na nyinyi kazi mnaendelea, mafanikio ni makubwa na tunazidi kufanya nini kusonga mbele. Jipigeni basi makofi jamani. Sawa kabisa. Kwa hiyo basi sisi mwendo wetu ni moja, ni mbele. Nitaka ni kwenye hii mada ya leo labda kuna kitu niseme niweke, sio kurekebisha, labda kukiboresha.
Kwenye hii mada. Najua mna karatasi, wote mna karatasi eh? Inasema hofu ya Mungu, si ndio? Mimi nataka hapo tuongeze maneno mawili. Badala tu ya kusema hofu ya Mungu tuweke kumcha Mungu, alafu tuseme na kumpenda Mungu. Kwa sababu hofu kidogo ni nzuri, lakini inakuwa kama nidhamu ya woga, si ndio? Umenielewa? Kwa nataka wakati mnafikiria hofu, fikirieni kama unamcha Mungu au kama unampenda Mungu, utaleaje hawa watoto au utawahudumiaje hawa watoto kama unamcha Mungu na kama unampenda, si mmenielewa? Maana hofu, unajua hofu, of course huwezi kumkimbia Mungu kwa sababu yuko kila mahali, si ndio? Lakini ukiwa na hofu manake hao watu wasipokuwepo utafanya vingine, si ndio? Lakini ukimpenda mtu hata asipokuwepo unampenda, si ndio? Kumcha Mungu ni kokote, si ndio? Hao wenye hofu ya Mungu mimi naona kama wanafanyaga makanisani tu. Naona kama wanafanya kwa watu. Yaani watu wakiwepo. Lakini mtu mwenye anaye, nimeongea Kikenya, ambaye anamcha Mungu au anampenda Mungu, awe kanisani awe nje awe peke yake, si mmenielewa hapo? Kwa hiyo tuseme kumpenda Mungu au kumcha Mungu kuna mchango gani? Alafu tuendelee. Tumeelewana jamani eh? Kumpenda Mungu au sio hofu. Maana ukisema hofu ni kama vile unaogopa motoni, jehanamu, sijui nini, lakini mpango wa Mungu sio huo jamani. Umeelewa eh? Mungu hataki sisi tumpende eti kwa sababu tunaogopa moto. Sijui umeelewa eh? Hapana. Sijui umenielewa? Hata watoto mnawafundisha nyumbani hawatakiwi wafanye vitu vizuri eti kwa sababu mtawachapa au nitakutandika. Sijui umenielewa eh? Wanatakiwa wafanye hicho kitu wakijua faida ya kufanya hicho kitu. Umenielewa jamani? Kwa hiyo hapo sijawavuruga, nimeongezea kidogo nyama nyama. Umeelewa? Si ndio jamani? Hata wewe hautakiwi kufanya kitu kwa sababu unaogopa. Unatakiwa kufanya kitu kwa sababu kuna faida utakayo ipata. Na mimi sidhani kama Mungu anakuja kila siku anakufokea. Nakwambia unipende, nitakuchoma moto. Sidhani, mimi huyo Mungu simtambui. Sio, umeelewa eh? Namtambua Mungu wa nini? Wa upendo. Si ndio jamani eh? Kwa hiyo tunafanya kazi zetu au tuseme chachu ya kazi zetu iwe ni kwa faida itakazo tupa. Kwa hiyo hapa tuseme kumpenda Mungu na kumcha Mungu, si ndio? Kutatupa faida gani sisi walezi, wazazi na watoto tunao walea? Sio hofu ya Mungu. Tutumie hofu ya Mungu lakini tuielewe hivyo, si ndio jamani eh? Maana ukisema hofu ya Mungu mimi nawaza tu watu wanaogopa kuchomwa moto. Sijui umenielewa? Watu wanaogopa tu moto moto moto. Na hizo ni injili za kizamani zisizokuwa na kichwa wala miguu, kwenda jehanamu sijui nini. Mungu hajatumba sisi ili akatuchome. Umeelewa? Ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuangalie kwa upande wa tija, faida, thamani. Si ndio jamani eh? Haya, kwa maneno hayo basi nitakuwa ni rasmi nimefungua. Kwa hiyo uta adjust huko, si ndio? Kumpenda Mungu, kumcha Mungu, you know? Sawa jamani eh? Haya, leo tutaenda haraka haraka jamani. Naona mnasikia pilau lishanukia huko. Eh? Kitu kishaitika huko jamani, si ndio?
Leo tunapiga fupi kali.
Fupi kali leo, si ndio eh? Haya, kwa hiyo tuchangamke, kila mtu achangie kumpenda Mungu, kumcha Mungu. Whether uwe ni Muislamu au Mkristo, lazima unampenda Mungu au kumcha Mungu, unafahamu maana yake. Sawa jamani? Haya, karibuni.
Nadhani tuanzie hapo hapo kwenye kumpenda Mungu na kumcha Mungu. Yaani kumpenda Mungu ndio kufanyaje na kumcha Mungu ndio kufanya nini? Alafu tu.
Ya, na mimi katika wakati najifunza kuhusu hiyo neno hofu ya Mungu, nilipata tafsiri yake kwamba hofu ya Mungu sio uoga, isipokuwa ni heshima iliyotukuka. Kwa hiyo hata kama ni bosi wako, hukai naye kwa kumwogopa, unakaa naye kwa kumheshimu.
Okay. Kwa heshima.
Kwa hiyo vile utakavyokuwa unafanya shughuli zake, yani ni ile kwa heshima iliyotukuka, hata watoto unaowalea. Kwa hiyo hofu ya Mungu, mkurugenzi mwenzangu ameelezea vizuri, lakini na mimi nilikuwa nimepata hilo neno ambalo bado ni hapo hapo kwamba sio hofu ya kuogopa, ila ni heshima iliyotukuka. Yeah.
Okay. Madam ameshatupa maana ya hofu ya Mungu, si ndio? Heshima iliyotukuka.
Kwa hiyo ni heshima, kumheshimu Mungu ndio maana yake ni hofu ya Mungu.
Na kumpenda, yani chukua aliyoyasema mkurugenzi, hiyo ni ya yani.
Na kumpenda.
Ambayo kiuhalisia mtu unayempenda umheshimu jamani. Hivi unaweza ukampenda mtu afu
Unamheshimu. Huwezi.
unamdhihaki au unasema ana magubu au unamkejeli, si ndio?
Hapana.
Hamna, huo sio upendo, si ndio jamani? Kwa hiyo hivi vinaendana.
Kwa hiyo wale wanaume ambao wanachiti wake zao na wanasema wanawapenda, inakuwaje?
Chichi, mimi na wewe peke yako hapa ndo wanaume. Inatuhusu, eh? Inabidi tujibu, si ndio? Huwezi ukampenda mtu. Okay, kupenda kwa ukweli, si ndio? Wanasemaje upendo wa dhati, upendo wa kweli, genuine love, si ndio? Huwezi ukampenda mtu afu tena ukamgeuka au ukamuumiza, si ndio? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mtu ambaye anasema anakupenda afu anakuumiza kwa namna moja au nyingine, basi huyo hakupendi. Iko very straightforward, ni very simple. Kwa hiyo manake ukisema unampenda Mungu, manake unafanya yale ambayo yanampendeza yeye, si ndio? Unamheshimu, yani unasimama kwa ule upande hapa yeye mwenyewe anafurahi, si ndio? Kama ukiwa pia kwenye mahusiano ya kazi au ya kawaida, si ndio? Ya wapenzi, kwamba mtu anayekupenda anakuheshimisha. Tunapenda kutumia neno kuheshimisha, si ndio? Ndo maana yake. Yani hata wewe mwenyewe unafurahi kwamba huyu mtu anasema ni wa kwako, au huyu ni, kwa mfano hata kwenye kazi za ndani, si ndio? Huyu ni dada msaidizi wetu hapa nyumbani. Wakimwangalia kwanza alivyovaa, kweli amevaa kisaidizi. Umeelewa? Msaidizi wa kazi, sio kisaidizi, msaidizi wa mama, sorry. Na aina mbili tofauti. Kwa hiyo muonekano anavyofanya, hata watoto wanakuwa wanamfurahia dada. Si umeelewa? Kwa hiyo hii haya yote yanaendana. Kwa hiyo ukishasema kumpenda mtu, yani umemaliza. Maana upendo ndo kila kitu. Na kiuhalisia nyinyi wenyewe mnajipenda hapa, si ndio? Mimi sijawahi kuona, ukikuta mtu ambaye anajiumiza, ujue kichwani kuna system zimeshakata. Si umeelewa? Kuna nati, betri vimekatika. Mimi sijawahi kuona mtu amekuja akatoa mkono wake akaanza kujiponda na nani, sijui kisu au na nini, nyundo, si ndio? Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tunajipenda, si ndio? Nyinyi wote mbona mmekuja, mmetengeneza nywele, mmevaa vizuri, mmepaka makeup, mmesuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukajitukana? Hauwezi, si ndio? Unaweza ukajinyima chakula, ukajipa mateso. Unajua kwa sababu gani? Unajipenda. Sasa huo upendo unaojionyesha wewe ndio unatakiwa umuonyeshe nani? Jirani yako amsome Biblia. Haya, kila endelea.